So kwa hivyo mimi nasema hivi, ukiona mumewe Martha, aliyekuwa mumewe Martha anasema Christine Shusho yeye ndo kocha wa Martha, na unaona huyu ni mtumishi wa Mungu, ni mpako mafuta wa Mungu, na ule anajiita mtumishi wa Mungu, mbona huyu anamuita kocha? Lazima hapo tuwe na maswali, kumaanisha hizi ni falme mbili tofauti, kumaanisha Christine Shusho yuko kwa falme ingine na kumaanisha huyu mchungaji yuko kwa falme ingine. Sasa hizi falme zinapigana, unaona? Na ukifuatilia kabisa utapata huyu Christine Shusho alihusika katika hii ndoa kuvunjika. Pia mkono wake uko hapo.
Kivipi?
Mkono wake utapata iko hapo kama yeye ndo kocha. Ni kama umelete Ni kama ulete mwanadada kutoka nyumbani, umemlete mnakaa kwa ploti.
Mume wake amesema.
Tunajua wanamuitanga bado mshamba. Lakini unakuja unapata wale wa ploti, yeye alikuja akivaa vizuri kabisa. Akivaa vizuri kabisa kabisa, nguo mrefu nini nini. Dakika kidogo unatoka kazini, unapata ameanza kununua tu dogo dogo. Si unaona kuna kocha pale ndani mwenye anamkocha, ukitaka uvae hivi ndio utapendwa na wanaume. Unaona? Sasa Christine Shusho mimi namfananisha na wale wa mama wa ploti, wale makocha. Wenye wanakocha ili sasa huyu aingie katika mienendo wa. Kwa hivyo huyu ni kocha wa Christine wa nani? Wa Martha Mwaipaja. Kwa hivyo Christine Shusho sio mtu wa kuaminika katika huduma yake. Hata mimi nilisikia sijui ni mchungaji, mimi hapo kusema ukweli mimi niko kuna kinzana kidogo. Kuna kinzana kidogo maana mimi sioni Mungu, yani mimi sioni tu Mungu kama anaweza poteza mtu. Unaona? Unaona ukiona Martha Mwaipaja hii ni kupotea, amepotea, amekuwa mwana mpotevu. Anahitaji aongeleshwe, anahitaji aiko kwa maombi, anahitaji apatiwe mashauri. Kwa sababu Martha Mwaipaja tunampenda na yeye ni kama dada yetu na tunapenda uimbaji wake. Yenye hatutakubali tuone shetani amekanyagia uimbaji wake. Unaona? Amemmaliza. Ndiposa unapata tumeamua na tumekuja na tumeinua sauti zetu. Tunataka lazima hii pepo inakaa hapo ndani, lazima itoke. Ukirudi kwa Biblia ya kitabu cha ni Mathayo ya Luka, kuna huyu alikuwa amefungwa na mapepo 2600. Alikuwa anaishi pale kwa makaburi. Unaona? Na wakati alipoona Yesu akaanza, yani Yesu alipoona anaongea akajua huyu, unaona? Akajua huyu, alijua ili pepo inamuongelesha. Unaona? So unakuja unapata pepo linapokuwa ndani ya mtu huwa linachukua akili zake. Linachukua fahamu zake. Ile unaona sasa linampatianga akili ya mtoto mdogo. Sasa ukiona Martha ni kama mtoto mdogo tu, ajielewi, ila akili yake ya ukubwa ishaondolewa. Unaona? Sasa yeye hii, unajua mtoto mdogo ukimpiga dakika kidogo tena unampata amerudi kwa ile kosa. Unaona? Sasa ndo unakuja unapata Martha, ile kitu yenye iko hapa hivi ni Martha ajifungue moyo. Wanasema fungua moyo wako, ongea. Unaona? Ili anapoendelea kunyamaza hivi, hiyo ni kuonyesha, yani anaonyesha Mungu hana mamlaka yote juu yake. Unaona? Na Mungu akiamua sasa kuinua mamlaka yake, hata huyu Martha Mungu anaweza mpiga hata na magonjwa, na sasa aende hospitali na pale hospitali atakiri Yesu ni Bwana. Unaona? Kumani ndio unaona Mungu ako na a thousands and thousands of ways. Yeye anaweza tumia njia yoyote na aone umefungua moyo, umeongea. Unaona? So kwa hivyo Martha yeye anafaa ajitokeze aongee. Mimi namuunga sana Beatrice. Maana Beatrice yeye amesimama kwa wokovu na Beatrice yeye anasimama na maombi na yeye. Na naunga pia mamake mkono sana. Na huyu mchungaji ambaye amejitokeza ambaye alikuwa mumewe Martha. Mimi nasema mtumishi wa Mungu, wewe mahali upo endelea kumuombea. Hata kama alikufanya nini na mkaachana, usiweke uchungu kwa moyo. Unaona? Hiyo uchungu achilia na tusimame na Martha katika maombi. Hata mimi naombea Martha. Hata mimi nikiingia kwa maombi lazima niite jina lake kwa maombi. Unaona? Maana huyu ni mtumishi wa Mungu na haujui kesho. Maybe yeye kesho ndo atasema Patrick Blessing alifanya hii na hii, nikasaidika. So kwa hivyo mimi nasema hivi. Mimi ni mtu nimekuwa pale katika falme ya giza. Ninaijua vile inakaa na ninajua vile watu wanatumika pale. Na ndio kwa maana unaona mimi hupenda kuambia majina ya haya maroho. Na ndio unakuja unapata pale tuko na pepo inajiita Albadir. Unaona? Tuko na pepo inajiita Kudra. Albadir ni yule pepo wa vita. Unaona? Pepo wa vita ambaye anatumwanga kwenda kupigana. Unaona? Sasa unakuja unapata yale maneno unapata yanainuka. Unajua kuna wale sasa wameinuka na maneno mengine isiyofaa. Unaona? So kwa hivyo mimi nasema hivi. Nani Martha?
Yeye ajitokeze. Mimi nasema tu Martha akijitokeza aongee, nakwambia ukweli itajulikana na Martha atakombolewa. Unaona? Maana sisi yenye tunataka ni yeye akombolewe. Unaona? Tunataka akombolewe. Maana wacha nikwambie, unapouzia shetani, kuuzia shetani soul yako, huko akunanga kurest. Unaona? Akunanga kurest. Naye shetani unajua anasikia vizuri sana wakati Martha ananyeshewa maneno hivi. Sasa shetani anaanza kusema Mungu wake alimtoa huko akuje amuangamize. Unaona? So unakuja unapata, ndio kwa maana mimi nasema hivi, Martha yeye aachane na Joan. Joan yeye ni shetani mkubwa, na Joan yeye ndo amekuja kumdestroy. Na ndo unaona ukiona hii familia ilikuwa attack aje. So unaona yule huyo mama huyo wa kwanza mwenye alikuwa anasema anawaombea wakienda kushukuru mbele zake, huyo alitayarishwa ndo before Joan akuje. Unaona? Ndo unakuja unapata shetani huwa anapanga vitu. Unaona? Shetani anapanga vitu, anajua wacha nitangulishe huyu kwanza acheze na akili zao, hao watajua ni Mungu amefanya nini, amewafanyia hii. Ndo sasa wakuje wamlete Joan. Unaona? Joan yeye alikuja tu, sasa ni ile yeye amekuja, sasa ile njia imeshatengenezwa. Na ndio kwa maana unapata Yohana yeye alikuja, Yohana inasema Yohana alikuja kutengenezea nani? Yesu njia. Unaona? So shetani huwa anabadilisha vitu upside down. Unaona? Na ndio unaona Yohana akikuja, yeye alikuja kama already hii familia iko attack. Sasa yeye akikuja, yeye ni kuendelesha. Unaona? Kuendelesha. Sasa ndio unakuja unapata ile kitu tunafaa tuangalie, tuone Martha anakombolewa aje. Hiyo ndio inaweza saidia tu Martha kabisa.
Na pia kama mtoto inasemekana kwamba yuko mahali pale kama mtumwa. Naona kama hilo ni jambo la kughadhabisha sana, maanake hata tulisikia mama pia akasema kwamba Martha anaweza kuwa yuko sebuleni na Joan wao tu wako tu huko, lakini mtoto yuko yani ametia baridi sana. Umesikia pia mume wake amesema kwenye ujumbe wake wa Facebook, mtoto ni kama yani kama yatima, ni kama yuko kwa wakambo, kwa mama wa kambo.
Juu unajua ndio kwa maana nimekuambia akili ya Martha imerudi kama ya mtoto. Yaani yeye ameshatolewa kwa ile akili yake ya kupenda huu mtoto. Amewekwa ile akili, amewekwa akili ya kukua na ubaya. Sasa yeye haoni huyu kama mtoto wake, amewekwa roho ya kuchukia mtoto. Unaona? Sasa ndio unakuja unapata Martha yeye hajui chenye anafanya. Unaona? Maana Martha mwenyewe ashaondolewa. Huyu Martha mwenye yuko ni Martha wa kimapepo. Na Martha wa kimapepo haizi penda mtoto. Ako na ile roho ambayo ilikuwa kwa Farao akisema watoto vijana wauawe. Unaona? Sasa huyu mwenye ako ndani ya Martha si Martha. Hii ni pepo tu, lakini sasa inatumia jina Martha. Unaona? Ni kama wewe uende uvae nguo ya mtu mwingine, anajulikana huyu mtu, lakini mwenye anaonekana hiyo nguo ni wewe. Unaona? So kwa hivyo tunasema hivi, huyu mwenye ako ndani ya Martha si Martha. Huyu sasa si Martha mwenyewe. Unaona? Huyu ni mtumishi wa giza. Unaona? Na ndio unakuja unapata huyu mtoto sasa amemchukia. Hata kama ni kunyonga atanyonga, hata kama ni sumu kumwekea kwa chakula kule ataua. Kwa sababu ye ajui chenye anafanya. Ye anatumika akili zake, Joan ndo remote control yake. Unaona? So sasa yeye ile yenye Martha anafanya, yeye siye mwenyewe anafanya. Ni ile demon iko ndani yake. Unaona? Hiyo demon wakati ilikuja ikapata room ndani yake, sasa ikachukua akili zake, ikachukua nafsi yake. Sasa yeye anatumika kama mtumishi wa giza. Ndio unaona sasa huyu mtoto ni nuru, sasa huyu mtoto anapigwa. Sasa hawataki huyu mtoto. Huyo hata anaweza tumika hata uwe mtoto. Anaweza tumika uwe. Kwa sababu ukiangalia katika Biblia in the book of Revelation, wakati ule mama alikuwa anaenda kujifungua, shetani alikuwa ameshapanua ule joka mkubwa, amepanua mdomo aweze kumeza mtoto. Lakini Mungu ndo alienda kuficha huyu mtoto. Sasa huyu mtoto amefichwa na Mungu. Unaona? Amefichwa na Mungu, ijapokuwa anapitia hizi changamoto za kukuwa rejected za nini, bado amefichwa na Mungu. Sasa mamake akishakombolewa ndo ajirudie, ndo sasa atakuja kuona huyu sasa ndo mtoto wake. Lakini kwa sasa huyu Martha si Martha. Huyu ni adui ya huyu mtoto.
Na jambo nataka tuzungumzie kidogo tukimalizia.
Yeah.
Kuna mahali mume wa Martha, aliyekuwa mume wake, amesema kwamba kuna picha walikuwa nayo katika sebuleni mwao wakijua kwamba huyu ni Yesu.
Anasema hata katika nyimbo zao wakianza hawakuwa wanamtaja Yesu. So vile huyu mume alikuja kuoa Martha akawaonyesha maneno ya Yesu, ndio wakaanza kutaja Yesu. Na huo ujumbe pia nimeusikia kwa Beatrice akitoa ushuhuda. Akasema alikuwa anaimba, hata kuna wimbo ameimba ambao naupenda sana, unaitwa Dhahabu. Anasema aliimba dhahabu lakini hakuwa dhahabu. Yaani hakuwa na Yesu amekombolewa, alikuwa amefunikwa. Nataka tuzungumzie hilo kidogo tunapomalizia, maanake ulikuwa kwa Kingdom of Darkness, vile ina work na ina attack kwa Kristo. Yeah.
So unajua sometimes kuna hizi vitu unajua, ndio kwa maana mimi nakwambia, unaona ile kitu yenye mwanadamu amedharau, hiyo ndo shetani anatumia. Unaona, ukiangalia sana sana mimi huongelea, unapata yani mchungaji amevaa ile msalaba kubwa sana, hiyo ni mzigo amebeba, unaona. So sasa unakuja unapata watu, yani ye anaabudu hii msalaba, hiyo ni kama kurudisha Yesu kwenye msalaba, unaona. So utaweza pata watu wameweka hapo sanamu ya Yesu ati ndo anaiabudu. Huyo si Yesu, hiyo ni sanamu, unaona. Yesu aabudiwi kwa sanamu, Yesu anaabudiwa katika kweli na roho, unaona. So sasa lazima mtu akuje wa nuru ndo aweze kukupatia direction, unaona. So Beatrice hivyo anasema, anaongea ukweli, maana unajua unaweza kuwa hujaokoka na uandike nyimbo za kumtukuza Mungu, unaona, na uandike nyimbo za kumtukuza Mungu na uimbe mpaka upate watu wana nini, lakini wewe bado hujafanya nini? Hujaokoka. Hiyo ni kipawa, unaona, hiyo ni kipawa, hiyo ni ile talanta. Tuko na talanta na tuko na nini, tuko na sasa hiyo gift, Huduma.
Na huduma pia.
Sasa hii yenye unaona waliandika nyimbo hiyo ilikuwa ni talanta, ndio sasa ikuje wakiokoka ibadilishwe kuwe nini? Huduma, unaona. So sasa yule mwenye talanta anaweza imba tu Yesu, yeye hajui what's meaning of Jesus. Yeye anasikia tu Yesu, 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 lakini anaimba nje, lakini si ndani ya moyo. Sasa ikiwa ni huduma, utaimba kutoka ndani ya moyo. Sasa ndo unakuja unapata wakati sasa huyu mchungaji alipoingia kwa hii familia, ndo sasa anawafundisha Yesu ni nani, unaona, na anafanya nini, na ndo ufikie Yesu unatumia sheria gani? Maana ndo ufikie Yesu lazima ukiri dhambi zako, unaona, na umkiri kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa ndo unapata tuko na huduma na tuko na talanta, unaona. Sasa hiyo ya kwanza ya kina Martha ilikuanga ni nini? Ni talanta. Ya pili sasa ndo ikuje ikuwe nini? Huduma, unaona. Sasa ile mtumishi wa Mungu ameshaingia kwa hiyo familia sasa, amewafungua macho, amewapatia mwangaza, anawaambia sasa hii ndo njia, Yesu ndo njia ya uzima na milele, unaona. Anasema ukikuja ndo uende kwa Mungu lazima upitie nani? Njia ya Yesu Kristo. So sasa na ndio unakuja unapata naye yule adui ambaye ni Ibilisi hangeweza kufurahia na hangeweza kuacha huyu mume wa Martha Mwaipaja aendelee kukaa hapo, maana yeye alikuwa ni mwangaza, unaona, alikuwa ni mwangaza, na akiwa pale anaweka ile mwangaza pale, Ibilisi atapata nafasi, na ndio unaona akalete kitu inaitwa separation, hiyo divorce, unaona. Walipo divorce ndio sasa shetani unaona ameingia fully na kifua, ndio unaona sasa Joan ndio yako hapo, yani unapata sasa hiyo familia kumeingia sasa ule giza. Sasa ule mtu anaweza saidia hapo mwenye yuko kwa sasa ni Beatrice, awe anafunga akiomba, awe yani mama yake pia wanafunga wakiomba, naye mchungaji anafunga akiomba huko, ndio huyu Joan anaweza toka, maana Joan ni spirit, ni mwili tu, lakini chenye iko ndani yake ni hiyo spirit ambayo imekuja kuattack hii familia, unaona. Na sasa unaona the way wameangusha Martha, bado wako kazini wanataka hata Beatrice wako wanataka wamwattack, unaona, wanataka wamwattack, maana wanataka wa make sure hii falme hii familia iko inamtumikia shetani, maana shetani aliingia wa kwanza wakampea nini? Sifa, unaona. Sasa ule shetani anakasirika akiona hey, nuru inaingia hapa, na sasa anaona itakuwaje nyumba yangu mimi nifukuzwe mwingine aingie, unaona.
Kweli?
Sasa shetani ako na wivu, anaona hii nyumba ilikuwa yangu, nitafukuzwaje mwingine aingie? Unaona, unaona. So sasa ana wivu na ana chuki mbaya sana. Sasa hataki, anataka hii nyumba lazima, ndo anang'ang'ana, ndo una akatumia Martha Mwaipaja aingie, unaona, na bado anataka make sure, unajua hata wanaweza ua huyu mtoto Huyu mtoto tu ni hatari sana sana sana.
Ni hatari sana.
Maana unajua sisi hatuongelei mambo na uganga, tunaongelea falme ya shetani ambaye ni Lucifer. Waganga hawa ni wadogo wadogo. Hawa ni waganga ni wadogo wadogo tu, hivi ni vitoto vidolidoli. Unaona?
Hata kuna mchungaji alisema hivyo vile unasema tu.
Waganga ni vidolidoli, hapa hakuna kitu. Waganga ni vidolidoli. Sisi tunaongelea huyu ni shetani mwenyewe mwenye alikuwa anaserve Mungu. Alikuwa hapa na hapa, na kiburi ndio kilimfukuza kule mbinguni. Na sasa akaingia na ubaya akuje aangushe watumishi wa Mungu. Na ndio unaona sasa ndio huyu amekuja amemwangusha nani? Martha Mwaipaja. Unaona? So huyu sisi tunaongea kuhusu shetani Lucifer mwenyewe. Unaona? Hizi viganga ganga achana navyo. Hivi ni vitoto vitoto hivi vya masanamu sanamu vidolidoli hii. Hii hakuna kitu. Hakuna kitu hapo kabisa. Tunaongelea shetani mwenyewe. Na hata shetani anajua chenye tunaongea. Anajua. Anajua chenye tunaongea ni ukweli na anajua yeye amehusika. Na mimi siogopi kumwambia. Na nilikwambia Lucifer, wewe ndio umehusika na hii familia. Wewe ndio umehusika. Na wewe ndio umetaka umalize Martha Mwaipaja. Unaona? Maana Martha Mwaipaja alikuwa azalishe vipawa zingine. Sasa wanataka wamzike, unaona, ili vipawa vingine visizaliwe. Na mimi nasema hakuna mwanadamu anaweza zuilia utukufu wa Mungu. Unaona? Hakuna. Utukufu ni wa Mungu milele na milele. Unaona? So kwa hivyo mimi nasema hivi. Martha Mwaipaja ni hajitokeze. Akisema, akiongea, unaona? Unajua mimi najua Martha Mwaipaja anajua Biblia. Na anajua speak the truth, ashame the devil. Ongea ukweli, muaibishe ibilisi. Ukiongea ukweli Martha Mwaipaja kutoka ndani ya moyo wako, ni nini ilitendeka? Ni madhabahu gani uliingia? Ni covenant gani uliekwa? Unaona? Ni maagano gani Martha Mwaipaja uliingizwa? Huyu Joan alikupea nini? Alikupea nini? Uliingia maagano kupitia ndoto, uliingia maagano kupitia kupatiwa mume kwa ndoto kulala naye, ulipitia maagano kwa njia gani? Maana hii ni maagano Martha Mwaipaja aliingia, na asifiche watu. Unaona? Aliingia kwenye maagano na adui. Unaona? Aliingia kwenye maagano. Kama alilala na Joan, alilala na yeye akifikiri amelala na mwanamke mwenzake, alilala na mwanaume. Joan amebeba nini? Amebeba maumbile mara mbili, ya kikike na ya kiume. Vile unamuona hivyo. Amebeba maumbile mara ngapi? Mara mbili.
Hivyo ndio wanakuanga.
Hivyo ndio wanakuanga. Sasa yeye vile ako hapo hivyo, huku nje utamuona ni mwanamke, lakini akilala na Martha Mwaipaja ni mwanaume, na analala naye vizuri kabisa kabisa, kama vile tu mume wake analala naye. Huyu Joan usimuone hivyo, amebeba nini mbili. Unaona? Amebeba nini mbili. Na mimi acha niambie tu watu ukweli. Joan ni mwanaume mwanamke. Unaona? Atavaa skirt, atatembea na Martha Mwaipaja. Yeye hata anamkiss, anamkumbatia. Kila kitu yenye mwanaume anafaa afanyie mwanamke, Joan anafanyia Martha Mwaipaja. Maana yeye ni mume wake, lakini sasa shetani amekuja amefunika macho ya watu ionekane yeye ni mtoto wa nani? Wa Martha Mwaipaja. Unaona vile shetani hufunika akili za watu. Sasa nyinyi mkiona mnaona tu Martha Mwaipaja anatembea na mtoto wake, mtoto wake gani? Na mtoto wake real ameacha huko anateseka. Unaona? Huyu ni mtoto wa shetani. Hii ni zawadi imetoka kwa giza. Na hakuna siku zawadi ya giza itadumu milele. Unaona? Na ndio kwa maana sisi tutasimama, tutapigana na hii roho mpaka tuone Martha Mwaipaja amekombolewa na amerudi kwa ile state inatakikana. Maana Joan yeye ni next to Lucifer na anatumika na Lucifer. Unaona? Anatumika na shetani mkubwa. Na hata Joan, unaona huyu Joan, unaona katika unaona Joan akiwa kwa usingizi, Joan utapata mwili umelala kwa kitanda, lakini yeye yuko pale kwa sea. Anachukua Martha Mwaipaja, wanaenda na yeye mkutano. Wanaendanga mkutano. Unaona? Anachukua Martha Mwaipaja, wanaenda mkutano, watakuwa pale kwa mkutano, waongee nini tena warudi. Maana sasa wameunganishwa ni mke na mume. Au wameunganishwa ni mke na mume. Unaona? Joan yeye anajua tu kweli Martha Mwaipaja ni mke wake. Unaona? Anajua vizuri kabisa. Na ndio unakuja unapata mimi ile kitu mimi nasema hivi. Huyu Joan ni spirit. Na Mungu ni spirit. Kuna kitu chenye mchungaji ameongea. Mchungaji wangu kuna kitu amesema. Umbali wa mtu mahali yuko haiwezi mzuilia Mungu kufika. Unaona? Kwa hivyo Mungu ni roho.
Atafika na atapigana na hiyo roho iko ndani ya Joan. Hiyo roho ambayo imefunga nani? Martha Mwaipaja. Na mimi wacha nikuambie, na nina imani Martha Mwaipaja wanakuja kukosana na Joan vibaya sana. Na watakosana. Kuna kukosana kuna kuja kutoka katika ulimwengu wa rohoni. Na Mungu anaenda kuwakosanisha. Na itakuwa Joan whether akakubali amtumikie Mungu kwa roho na kweli, ama aende kwa giza na aende aserve baba yake Lucifer. Lakini Martha Mwaipaja Mungu anakuja kumkomboa.
Amen.
Yeah.
Huo ni ujumbe mzuri sana, umemaliza vizuri.
Yeah.
Hey Patrick, hata mimi bado ninabaki kama nimeshtuka. Yaani unatufichulia mazito sana, lakini na imani unasaidia mtu pale nje.
Neema ya Mungu.
Ningependa tumalize tu haya mahojiano, tuambie tu mtu akitaka kupata wapi, labda anataka mawaidha ya hii story unatupatia ama amepitia changamoto kama hizo.
Okay, mimi mkitaka kunipata, mimi unajua Mungu amenipatia neema ya kushauri na kufundisha. Yani Mungu amenipatia hiyo neema. So mimi niko tayari. Ukitaka mashauri yangu, ukitaka vile yani tu wewe, mimi niko tayari na nakuanga niko free. Unaweza nipata kwa hii namba 0791 42 85 23, 0791 42 85 23.
Asante sana Collins ama Patrick Blessings kwa muda wako. Umesema Collins ni jina la M-Pesa.
M-Pesa, ya.
Yeah, hata na mimi sisi hapa EddyMacks TV tunasema shukran sana kwa muda wako. Asante kwa mafunzo yako na kwa wana EddyMacks, asante kwa kusikiza stori zetu siku zote. Hii ni stesheni nambari 1 katika mitandao ya kijamii. Fanya hapa kuwa nyumbani kwako. Shukran.